Ujauzito wa Vanessa Mdee alifanya kuwa siri kubwa na amekuja kuutambulisha zikiwa zimesalia wiki chache tu ajifungue. Na siku ya jana ndio siku ambayo alitueleza kwamba amejifungua mtoto wake wa kiume ambaye anaitwa Seven. Haimaanishi kwamba nduguze walikuwa wafahamu hizi stori zote kuanzia ujauzito wake, lakini pia kujifungua mtoto wake huyo wa kwanza na Rotimi. Kwenye posti ya jana ya Vanessa ambayo alieleza sasa kwamba yeye na Rotimi wamepata mtoto wao, Mimi Mars ambaye ni mdogo wake Vanessa alicomment kwa kusema baby 7 na kuweka emoji za love. May God keep you under his protection always and forever. Congratulations my loves. God is good. No more secrets for now. Sasa alichomaanisha hapa mwishoni Mimi Mars ni kwamba hakuna siri tena sasa hivi, kwa sababu hii inadhihirisha ni kwamba unajua Vanessa lazima aliwaambia ndugu zake akiwemo Mimi Mars, lakini akamwambia tafadhali naomba uzibe mdomo wako kwa sababu unawajua Tanzania, hapa likivuja basi itakuwa ni kelele na kuchawiana tu. Kwa hiyo tafadhali mdogo wangu, naomba hii siri ikae moyoni mwako, usiseme. Na kuthibitisha kwamba hiki ni kitu ambacho Mimi Mars alikifanya kama ambavyo dada yake alitaka, hatukujua zaidi ya Vanessa kuja kutuambia, lakini vile vile yeye mwenyewe Vanessa amempongeza kwa kumsifia, kumweleza hapa katika comment hii akisema, na una kifua shoga yangu, kwamba kweli kabisa amekubali Mimi Mars ana kifua kuweza kukaa nalo hili zito la dada yake kwamba ni mjamzito na vitu kama hivyo. Unajua Vanessa ni superstar, kwa hiyo watu walikuwa na hamu sana ya kufahamu kwamba ni mjamzito. Unajua zile story ambazo ni exclusive kabisa kutoka kwa watu sahihi, na pengine Mimi Mars katika interview za hapa na pale amesha kuulizwa na waandishi wa habari, na yeye pengine akawa anakanusha au kusema ni kitu ambacho yeye hana taarifa nacho. Kwa hiyo ndio maana Vanessa akamwambia na una kifua shoga yangu, na akaweka emoji ya kucheka. Lakini kama alivyosema Mimi Mars, hakuna siri tena sasa hivi, kwa sababu ni lipi la kuficha tena? Kwa sababu makubwa kuanzia ujauzito, mtoto kuzaliwa, wameyaficha na wamekuja kuyasema katika wakati sahihi kabisa, na yamesemwa na wao wenyewe wahusika, which is good. So big up sana kwa Mimi Mars kwa kuwa msiri, kumtunzia siri dada yake. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.